Kiongozi wa bunge katika bunge la kitaifa Aden Duale ametishia kukabiliana vikali na wawakilishi wa wadi watakaojaribu kupitisha mswada wa kupunguza mizigo utakapofikishwa katika mabunge ya kaunti.
Duale ameshikilia kuwa mswada huo unaolenga kupunguza idadi ya wabunge nchini haufai.
Mswada wa Third Way Alliance unaolenga kupunguza idadi ya wabunge kutoka 416 hadi 147 unaonekana kumkera mno kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Aden Duale.
Ati utoe Garissa iko na 6 constituencies, ubakishe moja. Sisi kama wafugaji hatuko tayari kuunga hiyo referendum kama itatoa viti za ward na constituency.
Mswada huo unaolenga kuongeza mgao wa mapato kwa serikali za kaunti kutoka asilimia 15 hadi 35, kufanya wadi kuwa vituo vya maendeleo na rais kuwa na muhula mmoja wa miaka 7 utapelekwa katika mabunge ya kaunti ili kuupinga au kuidhinisha. Lakini Duale ameanza kutoa vitisho mapema.
Wewe kama ni MCA kutoka Dadaab, kutoka Ijara, kutoka Fafi, kutoka Bura, kutoka Balambala na Lagdera na Township, wewe jaribu kupitisha hiyo mswada ikikuja hii bunge la Garissa, alafu wewe tutapambana na wewe kama jamii.
Mswada unahitaji kuungwa mkono na angalau mabunge 28 ya kaunti. Kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi ameapa kuunga mkono mabadiliko yatakayoimarisha ugatuzi nchini, huku mswada huo ukizidi kuzua hisia tofauti.
Kiongozi fulani akiingia kubadilisha katiba. Hii Kenya ita stabilize kama America lini?
Tunajua ya kwamba mambo ya referendum yanakuja. As the Minister for Devolution, I want to urge you, let us make devolution the centerpiece of the constitutional discourse. When devolution wins, we all win.
I will defend any amendments to the Constitution that do not tamper with devolution. As long as they strengthen devolution, we shall be there.
Hatua ya Duale sasa inaonekana kuwachochea pia wabunge kupinga mswada huo endapo utaungwa mkono na mabunge ya kaunti na kufika katika bunge la taifa kuuidhinisha au kuupinga. Vincent Oduor, NTV.